Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali pote mnapokuwa, nikiwaambia bon dimanche, dimanche njema kabisa kwa kila mtu ambaye ni Mkristu. Kwa muda huu kabisa ni lazima kabisa tuendelee kumsifu na kumwabudu Mungu kama vile mnavyojua kawaida yetu siku ya Jumapili tumetoa neno la Mungu na tumepana habari, yaani tumeanza na habari, baadaye tunamaliza na neno la Mungu kama vile munavyojua ya chaque dimanche. Na kila siku kabisa ni lazima tuwe tumeshukuru Mungu kwa yote ambayo anayetufanyizia, ikiwa tumepumua, ikiwa tupo, ikiwa tumetembea, ikiwa tumekula, ni sababu Mungu iko, na ikiwa Goma haijakamatiwa ni sababu Mungu iko, Mungu wetu iko, ndio kwa maana tungali tumepumua watu wa Goma. Na wazia hakuna mtu wa Goma ambaye hawezi akapate muda wa kumshukuru Mungu kufuatana na mambo mengi ambayo tumeyapitia ndani. Nyinyi wenyewe mumeyaona na nyinyi wenyewe mumeyajua, si wa Goma tu, na hata ule ambaye anakuwa Ulaya, anakuwa Amerika, anakuwa Australia, anakuwa wapi, sote ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ndiyo kwa maana tungali tukiwa ni vile ndugu zangu, yaani niwaambie tu kama Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ni mimi hapa ambaye niko pamoja nanyi kwenye mikrofoni ya Holly Official number 1 ambao kabisa imetumika katika kampuni moja, ni kampuni ya Josue TV. Yaani Josue TV ni kubwa, lakini ina vipande mbalimbali na Holly Official number 1 ni departement ya information ambao kabisa tumekuja kuwapatia information. Lieutenant Colonel Ndjike Guillaume Ndjike, Lieutenant Colonel Guillaume Ndjike amesema hivi ya kwamba FARDC imesha kurécupérer totalement Ngungu yote na inafanya kusécuriser population. Population ya Ngungu imesindikiza wazalendo na FARDC kwa kuwasindikiza na kuwatwalia vitu kivyao, yaani wamewasindikiza kwa hiari. Wanasema ya kwamba acha tuwafikishe na shie mbele, mwende mpigane bandugu yetu. Yaani wamewasindikiza kwa furaha, kwa wimbo, kwa morale kubwa, nawaambia mwende mpigane kabisa, mtupatie kabisa hii neema. Hii ni kitu ambayo kabisa tulikuwa tumefurahia sana kabisa, na ni kitu ya mzuri sana. Unaona kama hii ni kitu ya maana sana ambao tuko tumeona kabisa wandugu zetu Wakongomani wanaanza kupenda nchi yao na kupenda jeshi yao. Unajua Ngungu ni mali ni mie nilikuwa nalia sana, maana wa vijana wa Ngungu walijitoa sana kwa kuingia katika yani waliingia katika groupe ile ya M23 kwa nguvu, kwa wingi, kwa nguvu. Na nililia wakati niko na watoto wa Ngungu wanaisha, lakini Mungu apewe sifa. Mungu mwenye anasikiaka Kolomboka, huyu Mungu mwenye tunaomba anaokoa watoto wa Ngungu na ni kitu ya mzuri sana. Les forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC, ont repris depuis mardi 7 janvier le contrôle de la cité de Ngungu située dans le groupement Ufamandu, à environ de 15 km de Rubaya, au nord de Masisi. E Ngungu Rubaya ni 15 km, ni karibu sana. Ok. Nord de Masisi, dans le nord Kivu. Le porte-parole de l'armée Nord Kivu, au nord Kivu, lieutenant colonel Guillaume Ndjike Kaiko, l'a confirmé vendredi 10 janvier. Batu benye mulikuwa mnanyuliza eske Ngungu, Rubaya ni banani biko pale, ni FARDC iko Rubaya, FARDC iko Ngungu. Mina kwambia Ngungu totalement iko sécurisé par FARDC. Bile benye muko munasikia mu mamedia za uko Rwanda ziko zinasema oh, Ngungu imeshakamatiwa, Ngungu nani wazalendo wameikamata Ngungu. Ile ni uongo mtupu ya ile mamedia za Rwanda ambazo zinaendelea kabisa kuleta propagande, Kuleta propagande kabisa, wanaendelea kufanya propagande sana kwa ajili ya Kongo. Yani wanasema oh, M23 ilishakamata M23. Bongo basi badanganye bandugu yangu. Mtu mmoja aliniuliza Masisi ni banani wenye biko Masisi? Masisi centre na Masisi fasi ingine. Mimi nakwambia kuanzia Sake unapanda Bweremana unaenda mpaka wapi kule mpaka centre utakutana FARDC iko pale. FARDC iko pale. Hapa Mushaki njo kulikuwa ka position kamoya ka M23, lakini kale ka position nako balisha kakimbiza. Hapa ni bazalendo njo biko banatembea kabisa. Mulikumbuka kama bazalendo balikamata 3 antennes ya Mushaki hapa Sake, yulu ya Sake. Mulikumbuka kama bazalendo balishakamata Nira. Munakumbuka kama bazalendo balishakamata Bweremana. Munakumbuka kama bazalendo baliingia mpaka mu village ya Sake na bamepigana mpaka centre ya Sake ya nani ya sorry, ya Masisi. Nikwambie kama centre ya Masisi sai iko entouré par bazalendo. Na mtu mwenyeko Masisi mwenyeko natusikia atuandikie mu commentaire, atuambie. Na nyinyi muangalie mu commentaire, mutasikia watu wa Masisi watatuambia ukweli. Ila kuna wengine ambao ni wanajifanya watu wa Masisi. Lakini acha niwaambie kama muandike kwa wingi commentaire yenu, muponde subscribe juu tuoneshe shetani kama ana uwezo mbele ya watoto wa Mungu. Nashukuru sana wote ambao wamesha kuponda subscribe yao kwenye Holly Official, wakikutanana na Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe. Na wengi ambao hawajajua kwenye tulienda, wengine wananiambia tumefungula Josue TV tunakutana walitosha byote. Oh, pole sana bandugu yangu. Pole kabisa wote ambao iko nafungua Josue TV anakutana balibomoa kila kitu yote. Usiozunike. Holly Official number 1 imekuja kwa ajili yako kukupatia pongezi. Nilikwambia mimi ni kama samaki. Wananitafutia hapa na ponyoka naenda ngambo ingine. Yaani tuko na débordé. Acha nikwambie tu kama mimi ni wako wakufa na kuzikana, Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe. Donc ni Kolo Mboka. We ponda tu subscribe yako kwa wingi sana. Tunaaja katika juma hii ambayo tumeingia kabisa, tupandishe sauti yetu kwa ngazi ya juu sana, maana ni lazima kabisa watu wote wa Ameriki. Najua kama snow ishaisha. Ishaisha kabisa. Nawaza mmetoka manyumba sasa. Snow ishaisha kule kwenu, neige ilishaisha, mwesha toka manyumba, na najua kabisa baridi ilikuwa ya mingi sana, na walitangaza katika media za huko Amerika, wanatangaza wanasema ya kwamba katika snow hii ya mwaka hii itakuwa na baridi nyingi sana na itakuwa ya mingi kuzidi kabisa, na watu ambao wanaelewa habari za baridi kabisa, ewa ni hatari. Kama nyumba yako haina climatiseur, maana yake unakoma.
Lakini wandugu zetu hapa, namwona ndugu Innocent pamoja na mzee huko na mke wake hapa Amerika kabisa, huko kabisa Washington, na hapa ni vizuri kabisa, na wengine wote ambao kabisa mmeendelea kupenda Josue TV, tuko pamoja kabisa, tumeendelea kabisa katika habari zetu za siku ya leo. Katika utangazaji wa media ama katika utangazaji wa FARDC, mtangazaji ama lieutenant sous-lieutenant Ndiko Guillaume Keiko ametangaza, amesema ya kwamba kabisa totalement bila kujirudi yako na kusonga mbele wameisha kukamata Ngungu tayari tangu leseti njo walikamata Ngungu, na mpaka hivi Ngungu iko bien calme kabisa, iko bien sécurisé, njo ye anasema maana anasema iko bien sécurisé. Ngungu ni 15 km, 15 km na carrière ya Rubaya, na anasema ya kwamba avance totale inaendelea, na hapa niko nakwambia kama Rubaya kwa Mwangachuchu kumeisha kamatiwa, yani Rubaya yote nayo hivi sai kwele carrière minière kwele mlima yenye walikuwa wanachimbia kwa majiwe. Mungu upewe sifa. Acha nikwambie kama ni kunyangua mikono yetu juu, tunasema Baba upewe sifa. Carrière minière pale kwa Mwangachuchu imeisha kamatiwa kabisa na wazalendo. Nakwambia kama wazalendo wanaendelea kupiga vita vizuri sana katika mtaa wa Masisi. Yaani vita kwa muda huu unasemekana sana ngambo ya Masisi. Hii ni yote ni Masisi, yaani iko mu territoire. Nakwambia kama mambo iko matata sana kwa ngambo ya huko Lubero. Acha nikwambie kama banakwambia kama kwa sasa hivi FARDC inasema imetangaza kwa media yake, imesema ya kwamba donc ni kusema Lubero kwa muda huu calme iko, hakuna vita kabisa, na wa M23 wameisha kimbia, wamekimbilia Kirumba njo kwenye iko ku 10 km na Kanyabayonga. Donc unaona kutoka Kirumba kwenda Kanyabayonga aseme ni 10 km, unaona kama nako ni karibu. Donc mujuma hii tunaenda anza, inawezekana offensive na itaweza endelea, maana tunasema ya kwamba hatutaki vitu vya I'm so sorry, hatutaki vitu vya kuendelea kumpatia adui nafasi, yani ya kwenda kunajipanga. Yani wakati unamwachia kale ka wakati, naye anajipanga kabisa kiasi kikubwa, na tunakuwa na watu ambao wanakuwa huko na huko wanatuelezea ya kwamba kuna kamio 15 ambazo zimetoka ngambo za Bunagana na ziko zinakuya, zimeshafika Kichanga, ziko zinakuya zipigane Masisi. Na hapa tunaambia wazalendo muwe macho kabisa, maana kuna kamio ambazo zimejaa maaskari wa M23 ziko njiani, ziko zinakuya. Alafu hapa tumependa tutenda tunafuatilia mahali pote zinafika, ili kwamba tupate kujua namna gani mambo inawezekana iwe. Na ninawaambia tu kama Kongo eloko ya makasi ebandi kobeta monguna ti na ti mpaka tumfikishe kwenye alitoka, tokozongisa bango esika bautaki. Nakwambia kama ku 17 km kutoka 17 km kutoka Rutshuru kwenda Kichanga, make mimi nakwambia mambo ni debadati. Gari za M23 jana ku 17 km kutoka Rutshuru kwenda Kichanga, mimi nakwambia balizifungia pale bakazikamata wazima. Yani nikwambie kama CMC Wazalendo, CMC VDP iko nguvu, APCLS iko nguvu na Amuli ya Kotumba na wengine na wote wako nguvu sana na Nyatura.
Mimi nakwambia Nyatura kuna banyata kule ngambo za Rutshuru. Make Rutshuru usiku yekuye kule kuko imbwa mkali kabisa ambayo haipendi mzaa, yani haipendi mzaa. Wazalendo hawapendi mzaa. Yani hizi imbwa za Sarambwe zinakufa mbaya sana ngambo za Rutshuru. Make chaque fois kuko napitikana bitu na bitu. Na katika utafuti wetu wa hapa ngambo ambapo M23 iko inaongoza hakuna waaskari. Acha niwapatie siri, hakuna waaskari. Sona hapa kumpaka hakuna waaskari. Na watu ambao wamekuwa pale Bunagana. Yaani wazalendo mtakapofika Bunagana mufanye angalisho na vijana ambao wako Bunagana kwa muda huu tunaongelea hapa mimi na nyinyi. Selo source yetu yenye iko kule Bunagana inatuambia hivi, wale ambao wanakuwa ndani ya grupe wameelewa tayari, sababu maongezi yote tulikuwa tumeongea na source yetu yenye iko kule tumewapatia na wanaelewa kabisa. Imetuambia ya kwamba Bunagana hakuna wa askari. Yaani wa askari wamekuwa wapi? Wa askari wamekuwa Kichanga, Kirumba, hapana Kirumba na Kanyabayonga ndio kwenye banabeba wa askari wote, sababu ni wadogo sana. Lakini wakati ambapo biko banaleta renfort kutoka Rwanda, kutoka Uganda, imefikia pale pale Bunagana, lakini msekirite hakuna. Yani lisasi moja wote watakimbilia Uganda. Kama vile watu wengi wameniuliza habari za Ishasha. Ishasha kabisa nikwambie kama wazalendo walishakaba Ishasha zamani. Ile kondoo waliuwaka. Ile kondoo ya M23 waliuwaka. Haikuwake tena. Bashabawia kondoro yao. Na ndio maana biko banabapiga. Tunaona ile kondoro ilikuwa kondoro ya mapuissance. Na aba ni balozi. Mtu mwenye ana roho ya kuvumilia. Hawa ni walozi hawa. Nikwambie tu kama Bunagana hakuna waaskari. Yaani helikopteri moja ikishuka Bunagana watakosa hata wakusema seme aba ndio watatusutenir. Nikwambie kama bale bawili ngoma abalalake Bunagana, banalalaka Uganda. Katika utafuti wetu tunajua kama bale bawili ngoma ba Bertrand Bisimwa abalalake Bunagana, banashindaka mwele mabiro yabo ile mabiro Bunagana, lakini banenda lala Uganda. Na hapa Uganda tunaweza kwa wasii Uganda ifanye nini? Iwakamate. Kama kweli Uganda tunatumika na nyinyi, si mkamate hao wajamaa ambao wanaingia ku udongo wenu wakati yoyote ile. Na hapa ni sawa. Acha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 ya 7 mstari wake wa 11 inasema hivi: kama nyinyi ni wabaya mnajua kupana vitu vyema, si mara nyingi Baba yenu aliye mbinguni huwapa nyinyi vizuri? Huyu ni Yesu ambaye iko anasema. Wandugu wapendwa, hii ni muda wetu wa neno la Mungu. Katika mnota mmoja tu nikwambie kama Mungu iko pamoja na sisi na chochote tutakacholomba Mungu atatupatia. Wakongomani musijali, Mungu iko pamoja nasi. Katika siku ya Jumapili hii Mungu ameshusha malaika wa nguvu kwa majeshi ya Kongo, malaika wa nguvu kwetu sote. Niwaambie tu kama muiweni na imani, Mungu wetu iko na Mungu wetu atatenda, Mungu wetu atafanya miujiza na maajabu. Musijali, Kolomboka pamoja nani mutaniambia. Niliwaambia kama Goma ne tombera jamais parce que malaika mlinzi ameshuka, damu ya mkongomani Goma haiko.
Hakuna damu ya mkongomani tena Goma. Mungu amechoka, amechoka mauaji, amechoka vitu vyote vibaya ambavyo vimefanyiwa mkongomani. Na hapa neema imetufikia Wakongomani. Ni lazima tutie pamoja akili yetu, tupige vita vilivyo vyema, tutashinda pamoja na wazalendo na FARDC yetu. Tokolonga, tokolonga bitumba, tokolonga na esengo, paske toza bana Nzambe. Eza kaka ngai kolo mboka. Subscribe kwa wingi, kwa wingi sana.